Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Makuburi. Leo nimekuja kwenye mti. Mti huu ni wa maajabu, mti huu ni tiba, mti huu una mambo mengi, lakini nitayaelezea kwa uchache. Na uchache huu, kwanza mshukuru, leo nawapa dawa. Hii ni dawa kubwa, dawa ya muhimu. Dawa hii ni kiboko. Kwanza dawa hii, mtu mwenye maradhi ya tumbo kapata maradhi ya tumbo ghafla, kaenda polini tu, tumbo limemsumbua, basi nakwambia dawa hii inaweza kumsaidia kabisa, inaweza kumsaidia. Anaisaidia vipi huyo mtu au inamsaidiaje dawa hii huyo mtu? Kwanza kabisa anatakiwa achukue majani haya ya mchani mchani, haya majani ya mchani, haya ni majani ya mchani mchani, atachukua, atayatafuna, atatumia kutafuna haya majani. Hakikisha machicha anayatema yale maji maji, anayafanyeje? Anayameza. Tumbo baada ya dakika 3 au dakika 4 litakata ghafla. Kama alikuwa hawezi kutembea basi atatembea, kama alikuwa hawezi kuongea basi atakuwa anaongea kutokana na huu mti wa ajabu. Vile vile na kuongezeni kidogo, mti huu unatoa vitu mwilini, ndani ya mwili mtu kwenye tumbo lake labda amelishwa kitu, mti huu unatoa. Je, utakutoa toa vipi huu mti mpaka mtu atoke vitu? Cha kwanza anatakiwa achukue mzizi wa huu mchekacheka au mchekewa au mcheka na wana, anatakiwa achukue mzizi wake. Akishachukua mzizi wake huu, anatakiwa apate na mzizi wa mtopetope. Akishapata na mzizi wa mtopetope, apate na mzizi wa mzizi huu. Kuna mti unaitwa mzizi wake wa mtete, nimekumbuka kidogo, nilikuwa nafikiria mtete. Akishapata mzizi huo atachanganya pamoja. Akishachanganya pamoja, sasa kama wewe mpenzi wangu wa hii elimu unaoitoa hapa unaipenda, basi naomba ulike, ufollow, uandike comment ili nimalizie mbele anafanyia kitu gani mpaka vitu ambavyo vinafanyaje vinatoka. Na maana nimetaja mizizi hii mitatu, lakini nataka mulaiki, mucomment, mushare video hii sana, musubscribe sana ili nipate kuendeleza elimu ya umti, elimu yake ni nini, niendeleze umti, elimu yake ni nini. Nitamalizia baadaye kwa sababu kulipobakia ni padogo sana, ili nione kama watu wanataka nia dawa kweli, wana nia na dawa kweli. Vile vile huu mti unaingia hadi kwenye mapenzi, unafanyaje kipindi, unafanyaje, vuta subira. Mara ya pili ukishapata hii share, subscribe, uone jinsi gani unafanya nini kwenye mapenzi, unaingiaje kwenye kutoa vitu katika mwili, unaingiaje, unafanyaje. Bado kwenye kutoa vitu bado kidogo tu nimalizie, lakini naomba mshare, mlike, msubscribe. Yani mambo nitakuelekezeni vizuri tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa tuombe uhai inshallah.